Hey, ni bahati iliyoje leo hii kuwepo mahali hapa na Bishop, lakini pia mwimbaji wa nyimbo za Injili Ephraim Mwansasu. Kwa kipindi kirefu sana tumeona kimya, hakuna nyimbo yote ambayo ameachia. Na imani una shauku ya kufahamu mambo mengi sana kutoka kwake. Baki nasi Madora TV, utakwenda kuyafahamu mambo yote ambayo ulikuwa uyafahamu toka kwa mtumishi wa Mungu Ephraim Mwansasu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Barikiwe mama.
Amina. Umejisikiaje kwanza kuwepo hapa siku ya leo?
Najisikia vizuri kwa sababu mko watumishi wa Mungu ambao tunawategemea katika public na kupushi mambo mengi. Kwa hiyo najisikia vizuri sana.
Okay, tunakuona kwenye nyimbo zako mtumishi ukiwa umechangamka, lakini kumbe ni asili ni mpole.
Ukweli sina jawabu hapo, ila vile unavyoniona ndivyo nilivyo. Namshukuru Mungu vile nilivyo. Amen.
Tumeona ulifanya album, uliachia album ya Usia wa Baba, lakini baadaye tukaona ikatembea, lakini baadaye tukaona kimya. Labda kabla ya Usia wa Baba kuna album yote ambayo ulikuwa umeshaachia ama Usia wa Baba ilikuwa ni album yako ya kwanza kuachia?
Wosia wa Baba ndio album kwa kipindi hiki tunapoongea ndio ambayo ilikuwemo sokoni. Na mwanzo tulikuwa na tumeanza kutesa kwa zamu, halafu tukaja Umepoteza Namba ambayo baadaye nili withdraw, nilitoa sokoni. Halafu tukaja Msigombane na tukaja Wosia wa Baba. Na sasa hivi tuko kwenye Kisasi ni cha Bwana au Sitolipa Kisasi, ambayo sio muda mrefu itatoka. Lakini kila kitu kimekamilika. Naenda na tabia ya kuhesabu miaka. Kila albamu inatoka, hiyo nyuma ilikuwa inatoka kila albamu miaka mitano mitano. Alafu hii nikaiacha kwanza itoke baada ya miaka 7. Kwa nangojea kama mwezi wa 8 miaka 7 itakuwa imetimia. Na iachilia Sitolipa Kisasi. Yeah.
Okay, kwa nini tunachukua muda mwingi sana mpaka kuachia album nyingine?
Sio muda mwingi. Unapotafuta jumbe lazima, kwangu mimi vipawa ni tofauti. Wengine wanatoa hata baada ya miaka 10, lakini akitoa ni maisha. Yani inaishi. Sio unatoa kwa sababu ya fashion fulani, mvao fulani, hapana. Yani anakaa muda mrefu, lakini akishatoa inaishi. Unakuta hata yule ambaye hakuwepo wakati unatoa, lakini ana umri wa shuleni, ana uwezo wa kuisikiliza na ikamjenga. Kwa hiyo mimi naona sio muda mrefu kwangu, sio muda mrefu, ni kawaida tu. Alafu tambua kwamba kuna kazi nyingi. Natoka kwenye kazi ya kuhubiri, kutunza familia, kutunza makanisa. Mimi ni bishop, kuangalizia wengine, alafu niingie kuimba, japo kuimba ni damu yangu. Hata kama mtandaoni huwezi kuniona sana, lakini ukinikuta straight live ndio utajua kwamba huyu jamaa hajaacha kuimba kumbe. Kwa hiyo naendelea. Barikiwe sana.
Amina, tunaona nyimbo zako ni nyimbo ambazo zinakuwa zina ujumbe, nyimbo ambazo zinaishi muda mrefu. Wakati wa kuandaa nyimbo ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia?
Hakuna ujuzi, ni neema tu ya Mungu. Vile vitu havina ujuzi. Cha msingi ni kumwachia Mungu afanyie kazi akili yako. Usifanyie kazi akili yako kumuovertake Mungu. Ni wewe akili yako kuiachilia sana ifanyiwe kazi na Mungu. Yaani Roho wa Mungu akumbatie ile akili aifanyie kazi. Ukiruhusu vile vitu, Mungu anatafuta watu wa kufanya nao kazi. Anafanya na wewe kazi. Cha msingi ni hicho.
Imekuwa ikifahamika kwamba waimbaji wengi pindi wakishika pia nafasi ya uchungaji, basi mziki huwa wana kama wanakuwa Wameusahau kidogo, lakini pia watu wengi wakawa wanajaji kwamba labda mchungaji Bishop Mwansasu pia atakuwa naye baadaye itaenda ataacha uimbaji, atabaki kwenye uchungaji.
Yaani vile unavyoniona ndugu mtangazaji, standing yangu, kazi yangu, proudness yangu ni kwa sababu ya kuimba. Yaani najivunia kuimba. So chochote kilicho mbele yangu hakiwezi bila hiki Mungu alichonipa cha kuimba. Yaani vile unaniona, chochote kile ambacho nakifanya katika kazi ya Mungu hakina nguvu without gospel music. Kwa sababu hata kabla sijahubiri mimi hutangulia kuimba, natangulia kuabudu, au kama siku hiyo nachangamka na sifu. Kwa hiyo nguzo ya my ministry ni gospel music. Sidhani kwa mwimbaji aliyeanza kazi hii ya Mungu akaanza na uimbaji, hawezi akaacha uimbaji, kwa sababu ule ndio msingi. Yani vile anaonekana, vile anajulikana, vile unamjua, coordinator wake ni ile gospel music, msingi wake ni ile gospel music. Siwezi kuacha hata siku moja. Siwezi kuacha hata siku kinikuta nimezeeka. Mungu amenipa yani siku nimeishi siku nyingi, alafu nikawa nimebaki tu hivi nashindwa kufa. Nitakuwa nasema nibebeni kiti niende madhabahuni, niimbe tu afu nirudi tena nikakae. I like it.
Kama nilivyokwisha kusema hapo awali, nyimbo zako zinaishi. Imekuwako kwa waimbaji wengi wa sasa wanatoa nyimbo, lakini nyimbo zinakuwa ni wanafanya nyimbo ili mradi tu. Ukiwa kama mwimbaji mkongwe, unadhani waimbaji wa Tanzania wapi tunaferi?
Hapana, mi siwezi kwenda huko. Mi ni mlezi kwanza wa waimbaji wengi, ni baba. Kwa hiyo ukisema hivyo, yani unanifanya nikuchukie kwa sababu hawafeli hao, wanafaulu, isipokuwa ni kuwanyoosha tu, kana kwamba tunaenda hivi tunaenda hivi, na ndio wanakwenda.
Bari.
Lakini mimi nimeona gospel music wengi wenye wazazi ambao yani wanalelewa kiroho na baba zao wa kiroho, hakuna aliyefeli, wote wanaenda vizuri tu. Lakini wale unaoona wanafeli ni wale ambao hawataki kutulia mikononi mwa wazazi wao wa kiroho. Yaani yupo tu ni kama anaenda, anadhani gospel music ni fashion, anadhani gospel music ni show. Kumbe gospel music ni ministry, ni huduma. Yaani kupitia gospel music kuna watu wanapona, mioyo yao inainuka. Iliinama haifanyi kazi, lakini akisikiliza moyo unainuka tena, anaishi tena. Unaona, ni huduma. Ni huduma, ni chombo halisi cha kazi ya Mungu, vitendea kazi vya Mungu katika kazi ya Mungu. Sasa yule anayeichukulia gospel music kama show, hao ndio wenye matatizo yao. Na mimi siko huko, siwezi kuenda huko kuwajibia wao, ila nilikuwa naongelea hapa kana kwamba gospel music ni huduma kamilifu. Ukikuta mtu anaferi ni yule anayelukaluka tu, hana mlezi. Yaani leo unamkuta ameabudu hapa, amepewa dakika 5 za kuimba, alafu kesho anataka aende pale, na wakati mwingine anaimba dakika 5, alafu anatoka humo kanisani hasikilizi neno, alafu anaenda sehemu nyingine anaimba. Kwa Jumapili anaweza kuimba makanisa 4 5 au 3. Unanielewa? Sasa yule sio yuko kuhudumia, yule yuko kwenye show. Huduma ya Mungu ina utaratibu. Unahitaji unyenyekevu na unahitaji kutulia chini ya. Usipokuwa chini ya, huwezi kuwa juu ya. Hata siku hii utaishia kuyumbayumba, kwa sababu wote walio juu ya lazima wametoka chini ya. Hakuna anayeitwa baba ambaye hajapitia kuwa chini ya baba.
Kwa hiyo hicho ni ushauri tu wa wale ambao wewe sasa ulisema kwamba wanafeli. Nimeenda tu, wanisamehe kwa kuingilia huko, lakini huko sio kwangu mimi. Mimi niko kuwatia moyo hawa wanaofaulu. Wapo wengi wanafaulu, wanakwenda kwa sababu mkono wa Baba wa kiroho uko juu ya maisha yao. Barikiwe sana.
Amina. Mara nyingi sana umekuwa ukiwashauri waimbaji kuwa wanyenyekevu. Unadhani waimbaji wengi si wanyenyekevu?
Ya, nadhani ni ulimwengu, hilo ni tatizo worldwide. Na ninahisi ni kwa sababu ya asili yake ya gospel music. Yaani mziki sio gospel tu, yaani asili ya muziki. Inaonekana aliyekuwa amepewa sana mamlaka from heaven ni asili hiyo, hakutaka kunyenyekea. Lucifer. Si unanielewa? Sasa inaonekana ile asili bado huwa inaingia. Kwa hiyo hata mtu aliyeokoka unaikuta kwa sababu asili ya muziki inaonekana yule aliyetupwa, na ukumbuke alitolewa mbinguni na sehemu yake ikapotezwa kule mbinguni. Kwa hiyo hata akirudi hamna eneo lake kule. Bwana alilipiga akawatupa wapi? Duniani. Si unanielewa? Akatupwa. Biblia inasema ole wenu nalimuona anashuka kama umeme, maana yake anashuka kwetu. Sasa ile asili ndio inawatafutaga sana gospel music na musician nyingine. Unanielewa? Yaani asili ya mziki huwa inamtafuta mtu awe na kiburi. Anajiona yeye. Akifika sehemu anataka yeye ndiye aheshimiwe kuliko watu wengine. Kwa hiyo wakati mimi naingia hii nilifundishwa sana kuwa mnyenyekevu. Hata jina langu lingeenda wapi, uwe mnyenyekevu. Na niliuliza kwa nini? Yule mtumishi wa Mungu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu sana kunifundisha. Akasema kadri utakavyokuwa unanyenyekea ndivyo utakuwa unapata jina kubwa. Mungu atakuwa anakupeleka mbali sana. Ndio kanuni ya mnyenyekevu, akinyenyekea Mungu anamuinua sana. Nikashika hilo. Kwa hiyo mimi unaweza kunikuta wakati mwingine naongea na mtu ambaye watu wengine hawawezi kuongea naye. Nimetokeza tu sehemu, watu wanakuja kushangaa yule alikuwa Mwansasu, ndio napanda gari naondoka. Si unanielewa? Lakini kile kitu Mungu anazidi kunifanya nini? Even now, hata sasa ndugu mtangazaji, ukisema mimi sijaingia mtandaoni muda mrefu au kwenye media, si unanielewa? Yaani sijawa, mimi siuzi nyimbo zangu kwa sababu ya media. Ni kitu kimoja tu, kwa sababu wale watu ninao walisha, yani wale watu ninao wapikia chakula, sipendi kuwadharau. Kwa hiyo saa yoyote, popote, mahali kwa yoyote, akiniona ninahudumia, atanisikiliza kwa sababu sijamdharau. Tatizo la gospel music wengine, anaanza akifika kiwango fulani, anaanza kudharau walaji wa kazi yake. Sasa walaji wa kazi yake hususan Mbeya kwetu, yani wakikujua wewe una kiburi, umeisha. Hata ungetumia media za kina TBC, BBC, sijui ya Voice America, watakusaga tu. Kwa hiyo unyenyekevu una siri kubwa ndani, unabeba value ya mtu, thamani ya mtu katika kazi ya Mungu.
Ukiwa kama bishop na mwimbaji mkongwe, tofauti ndio kufahamu tofauti kati ya muziki wa Injili wa kipindi kile na huu wa sasa uko vipi?
Sisi zamani tulikuwa tunapambana sana mziki kwanza ukue. Yani sisi tumewahi kukaa kufunga na kuomba, tunaitana, alafu tunaomba Mungu mziki wa Injili, hata tukisema tamasha watu wajae kama akina Nature, kama akina Professor J. Wakati ule akina Sugu ndiye alikuwa ananisumbua sana mimi kichwa Sugu. Nielewa? Kwa sababu mimi nilitoa ile albamu Sugu, tukienda kwa Mhindi, nikiangalia ile graphics ya mauzo namkuta Sugu amenizidi kanda zile cassette, kanda 5 wiki hii.
Wiki amenizidi 100. Alafu nikija hivi nakuta nimemzidi 100, nimemzidi 50. Nikija tena amenizidi 200. Yaani tulikuwa tunaenda hivi, tunaenda hivi. Sasa tulikuwa tunaomba Mungu kana kwamba na sisi tukisema tamasha kwenye ukumbi watu waje. Lakini sisi tukisema tamasha watu walikuwa hawaji. Ila wenzetu wakina Sugu wakisema tamasha watu wanajaa. Ilikuwa inatuuma moyo sana. Baadaye Mungu alisema nitawafanyia. Tukaanza kuona tumeweka tamasha watu walijaa kuliko Bongo Flava, Diamond. Unanielewa? Nikaenda Mbeya, tukaenda Sumbawanga, watu wanaingia eti tamasha la gospel. Ndio mwanzo ukaendelea hivyo. Sasa tofauti yetu sisi tulikuwa tunapeleka huduma, tulikuwa hatupeleki show, tulikuwa hatupeleki watupe fedha, tulikuwa hatuna roho ya kutafuta kwanza fedha ndio uende kuhudumia. Yaani tulikuwa hatuna uwezo wa kusema tuna bageni kwa ajili ya gospel. Yaani mtu anakuita kwenye mkutano wa injili alafu una bageni naye kana kwamba utanipa shilingi ngapi. Sisi kwetu ilikuwa mwiko kabisa. Unaona? Ulikuwa unaenda akupe nauli asikupe sawa. Lakini sasa hivi mwimbaji ukijaribu kusema nina mkutano, anakuambia utanipa shilingi ngapi? The biggest two different ndio hivi vitu viwili. Kamwe hawatakuja kufikia, lazima warudi kuangalia malengo ya gospel music. Sio bargain katika kazi ya Mungu. Malengo ya gospel music ni kitendea kazi kuwavua watu waingie kwa Kristo. Ndicho ninachokuwa napenda sana, yani kuwakusanya alafu kuwaeleza kana kwamba ndugu zangu, hapa mtakwama, hebu rudini hapa. Ndio maana hata sisi wazee sasa malengo yetu, kwa kuwa Mungu anakuwa anajua, hata ukiingia jukwani unaonekana tena wewe ndio mzee. Kwa sababu gani? Nyie malengo yenu ni fedha. Ni kweli tunahitaji fedha. Biblia imeturuhusu usimfunge punda apulapo, na Biblia imemruhusu huyu mtu wa kupeleka apelekwe, lakini sio ukae kikao cha bageni. Unakosea, ni dhambi ile. Unajua ile ni dhambi sawa na mtu unamkuta tu anakunywa pombe, sawa na nani na nani. Kubageni gospel ni mbaya kuliko kawaida, na huko shetani ndiko alikowashika wengi na atawamaliza wengi, na itaonekana haiko haja ya watu gospel music. Ndio maana mtu anatoka kwenye Bongo Flava leo anajifanya anaokoka, anaimba gospel leo, anasema, ukimuuliza anajibu straight, gospel music inalipa.
Uko na huduma kule Mbeya, labda siku moja wakazi wa Dar es Salaam tutarajie utakuja pia kuwa na huduma huko Dar es Salaam.
Mimi headquarter iko Dar es Salaam, sio Mbeya. Mbeya nilienda tu kufungua tawi, lakini mimi kumbuka niko hapa, nilianzia Riverside, sasa hivi niko Kimara, Kimara mwisho, nyuma ya Dawasco tu pale, vinaitwa viwanja vya Magreda. Kwa hiyo ndipo tulipohamia kutoka sasa Riverside. Kwa hiyo sisi headquarter ya Hosanna Assemblies of God, pale tunaita kituo Hosanna Gospel Center. Sisi ni wana Hosanna. Headquarter yetu iko Dar es Salaam, unaona? Na tunamshukuru sasa Mungu, kila mkoa Hosanna ipo. Unaona? Na tumevuka tumeenda Sudan, tumefungua, tumevuka tumeenda Kenya, tumevuka tumeenda Uganda, tumevuka tumeenda Burundi, kasoro tu Rwanda hatuna. Kwa hiyo East Africa ni nchi moja tu ambayo hatujafungua Hosanna, nchi ya Rwanda. Lakini South Sudan, unarudi Uganda, Kenya, unanielewa? Burundi, Tanzania, ndio nyumbani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Okay, hapa mwisho tunaomba umalizie kuimba angalau hata akapela ya nyimbo yako ambayo unaipenda zaidi. Japo zote tunazipenda, lakini ile ambayo una more than zingine.
Matatizo ya dunia yanakuja tena yanakwisha, yakifika yanapambwa, mwishowe yananyauka. Yatupasa kusimama mpaka pale tutakapokwenda. Hakuna tatizo lisilokuwa na mlango. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo.
Lakini wengi wakatamani pia kusikia kidogo akapela ya Wosia wa Baba, kwa sababu ni wimbo ambao ulifanya vizuri na ukapendwa sana na watu wengi.
Wosia wa baba unaniliza mama, wosia wa baba unaniliza.
Basi kwa tumenogea tukajua utaendelea kidogo. Okay, tunashukuru sana kwa muda wako Pastor, Mungu akubariki sana. Labda kwa kumalizia malizia ni ongea na watazamaji wa Madora TV chochote ambacho hawakifahamu toka kwa Bishop Ephraim.
Bishop Ephraim Lighton Mwansasu ni mtoto wa kwanza katika familia ya Mwansasu ya Mzee Lighton. Alizaliwa 1972 mwezi wa 6 tarehe 15. Sasa hivi ujue ameshika hiyo miaka 49. Na masomo yake ni elimu ya kawaida, lakini aliweza kujiendeleza mpaka sasa hivi katika masuala ya upande wa kazi ninayofanya, nina elimu ya masters na bado naendelea kusoma. Niko kwenye vyuo vichache kama mwalimu, vyuo vya Biblia, na ni mhasisi wa huduma ya Hosanna Assemblies of God. Lakini mimi ni mtoto nilielelewa kiroho na kuzaliwa kiroho na kanisa la EAGT, Evangelistic Assemblies of God. My bishop, baba yangu wa kiroho alikuwa ni Dr. Askofu Moses Kulola ambaye sasa ni marehemu. Tangu alipofariki mimi nikaanzisha wito. Even now I declare, mpaka sasa bado natangaza EAGT ndio wazazi wangu. Unavyoniona ninahubiri ni wao wamenifundisha. Lakini Mungu tu alinipa wito na mimi katika swala la kazi na kazi nyingine. Na watoto watatu katika ndoa yangu. Wa kwanza ni wa kiume, wa pili wa kiume, wa tatu ni dota. Na nina mke mmoja katika ndoa yangu. Mmoja. Unanielewa? Na kwa sasa tuko hapa Dar es Salaam ndio tunafanyia kazi. Lakini sisi ni Wanyakyusa kutoka Mbeya. Niwakaribishe watu wote
Nataka uwakaribishe sasa kwa lugha ya Kinyakyusa, lugha ya nyumbani.
Bandu bakyala ndipambwanile gwise kukuiputa tuipute kwa Kyala. Ndaga nenyi iputo sienu batata bajuba namwe binangu namwe banuguna bangu na banangu. Kyala alipo isatu ipute kwa Kyala. Amen.
Amen. Tunashukuru sana kwa muda wako Bishop.
Amen. Barikiwe sana mtangazaji. Asante kwa media yenu. Mungu awape mafunuo zaidi na zaidi, tunawategemea. Litumikieni taifa la Mungu, tumikieni jamii, inawategemea. Mungu awabariki sana.
Amina sana.
Amen.